Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi, muda ndo hautoshi mtu wangu. Cha msingi ni bando lako tu. Sasa tunakumbuka zile tuhuma za Keshas. Yule jamaa mwenye saruni ambayo ni Keshas Saruni, ambao bwana Mange Kimambi aliweza kuileta na kusema kuwa yule jamaa bwana anakuwa anawaingilia wanawake kwa kuambia kuwa anawatibu kuongeza makalio na shape. Anakuwa anawaingilia kwa kudai kuwa anapakaa dawa kwenye uume wake, alafu anamuingilia mwanamke amepakaa yale mafuta, sijui ni mafuta, then yale mafuta ili aweze kufika kwenye nyonga ili yakaweke vitu sawa, mahipsi pamoja na makalio yawe makubwa. Unaona bwana, so manake hakuna njia nyingine ambayo yule jamaa anaifanya. Anadai Mange Kimambi kuwa anakataaga kwamba vidole haviwezi vikafikisha yale mafuta kwenye nyonga, isipokuwa ni kutumia uume wake. Anakuingizia yale mafuta kupitia sehemu za siri za mwanamke, then yale mafuta yaweze kufika kwenye nyonga, kwa mujibu wa Mange Kimambi. Unaona bwana, na mashuhuda wengine ambao tuliweza kuwaona waliojitokeza kwa Mange Kimambi na kudai kuwa wao walishagafanyiwa kitu kama hicho na Keshas. Anawaingilia wanawake na usipokataa na ukikataa hela yako ndo inakuwa imeenda na hakuna chochote utarudishiwa. Sasa Mange Kimambi alisema yule Kesha ni bwana wa EBITOKE, ambapo mpaka EBITOKE aliweza kupata mimba yake. Unaona bwana, huyo Keshas. Sasa watu wakaanza kusema EBITOKE ilikuwa kuwaje mpaka akaingia katika mahusiano na Keshas, na ilikuwaje au na yeye alienda pia kuongezewa kalio, akatumia yule Kesha akatumia hiyo njia na EBITOKE labda akawa amedata, wakaanzisha mahusiano au vipi? Unajua zile. Na kiukweli ilikuwa ni story kubwa mpaka tukamwona Mheshimiwa Waziri Gwajima aliweza pia kuingilia kati na akasema inatakiwa hiyo saruni Mange Kimambi amwelekeze ilipo ili hatua za kisheria ichukuliwe na huyo jamaa pia achukuliwe hatua za kisheria. Sasa EBITOKE ameweza kujibu hizo tuhuma za kuingia katika mahusiano na Keshas, na EBITOKE maelezo yake yalikuwa ni haya.
Confuse, yani ni confuse, yani nina hasira kwa sababu Kesha zikafanya ujinga, alafu ujinga mnakuja mnaniataki mimi. Ha? Mimi siwezi kuwatakiwa kwa sababu ya ujinga ambao ameufanya mtu mwingine. Mimi sina mtoto wake, wala sijui kulala naye, wala sijui kubeba mimba ya mwanaume yeyote. Na mimi ni mwanamke ambaye najipenda, najipenda, unasikia? Mnanielewa? Najipenda. Najipenda utu wangu, na utu wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Napenda afya yangu, napenda kila kitu changu, na ndio maana tangu nimeanza kumpost Kesha hamjawahi kuniona kwake naongeza tako. Sijawahi kwenda kwa Kesha kuongeza tako. Kwa sababu kuna watu wana comment eti wanasema, oh, na wewe ulianza kama kwenda kuongeza tako. We, mimi sijawahi kwenda kwa Kesha kuongeza tako. Naongea tena, sijawahi kwenda na sitaki matako. Mwili nilionao Mungu alionipa unanitosha. Mwili ulionao Mungu alionipa unanitosha na ninaupenda sana. Sawa? Kwa hiyo please guys, naombeni mnisamehe kwa sababu niliwadanganya kwamba nina mimba, kwamba nina mtoto. Lakini sijawahi kuposti mtoto huyo wala hiyo mimba ilishia tu hivyo hivyo, na nyinyi mnaelewa. Lakini kupitia huyo mjinga sijui Kesha zikaenda kufanya huko upuuzi ambao mimi sikuwepo, ambao mimi mtoto watu sijui, ambacho sijui chochote, sijui. Lakini nyie, oh, EBITOKE, oh, jamani, imetosha. Na sweat hapa imetosha. Imetosha. Okay? Imetosha. Nasema imetosha. Sijawahi kuingia live nikiwa na hasira, lakini kupitia huyo mjinga amenichafua na mimi sitaki kuchafuliwa kwa sababu ya ujinga wake. Nilimpa kiki aliyokuwa anaitaka nikamsaidia kwa sababu mimi pia alinilipa. Lakini mimi hayo aliyokuwa anafanya kwa wateja wake siyajui. Laiti kama ningekuwa najua na mimi ningesimama, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kike, sitaki kufanyiwa upuuzi wala sitaki ujinga.
Mimi ni msichana mdogo tu ambaye nimepambana sana. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi au naishije. Hakuna mtu yoyote anayejua maisha yangu ya ukweli na maisha yangu yoyote nayopost kwenye mtandao. Ukiona mimi nimempost bwana huyu, ujue kwamba kuna vitu vyangu tu mimi nafanya. Siku nikuwapostia bwana wangu, nitaposti nikiwa nimeandika gazeti tu, yani nimeandika gazeti na mtaona, kwa sababu mapenzi ya kweli yanajulikana. Mapenzi ya kweli yanajulikana, mapenzi ya uongo yanajulikana. Ni confuse, yani ni confuse, yani nina hasira kwa sababu Kesha zikafanya ujinga, alafu ujinga mnakuja mnaniataki mimi. Ha? Mimi siwezi kuwatakiwa kwa sababu ya ujinga ambao ameufanya mtu mwingine. Mimi sina mtoto wake, wala sijui kulala naye, wala sijui kubeba mimba ya mwanaume yeyote. Na mimi ni mwanamke ambaye najipenda, najipenda, unasikia? Mnanielewa? Najipenda. Najipenda utu wangu, na utu wangu ni muhimu kuliko kitu chochote. Napenda afya yangu, napenda kila kitu changu, na ndio maana tangu nimeanza kumpost Kesha hamjawahi kuniona kwake naongeza tako. Sijawahi kwenda kwa Kesha kuongeza tako. Kwa sababu kuna watu wana comment eti wanasema, oh, na wewe ulianza kama kwenda kuongeza tako. We, mimi sijawahi kwenda kwa Kesha kuongeza tako. Naongea tena, sijawahi kwenda na sitaki matako. Mwili nilionao Mungu alionipa unanitosha. Mwili ulionao Mungu alionipa unanitosha na ninaupenda sana. Sawa? Kwa hiyo please guys, naombeni mnisamehe kwa sababu niliwadanganya kwamba nina mimba, kwamba nina mtoto. Lakini sijawahi kuposti mtoto huyo, wala hiyo mimba ilishia tu hivyo hivyo na nyinyi mnaelewa. Lakini kupitia huyo mjinga sijui Kesha zikaenda kufanya huko upuuzi ambao mimi sikuwepo, ambao mimi mtoto watu sijui, ambacho sijui chochote, sijui. Lakini nyie, oh, EBITOKE, oh, jamani, imetosha. Na sweat hapa imetosha. Imetosha. Okay? Imetosha. Nasema imetosha. Sijawahi kuingia live nikiwa na hasira, lakini kupitia huyo mjinga amenichafua na mimi sitaki kuchafuliwa kwa sababu ya ujinga wake. Nilimpa kiki aliyokuwa anaitaka nikamsaidia kwa sababu mimi pia alinilipa. Lakini mimi hayo aliyokuwa anayafanya kwa wateja wake siyajui. Laiti kama ningekuwa najua na mimi ningesimama, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa kike, sitaki kufanyiwa upuuzi wala sitaki ujinga. Mimi ni msichana mdogo tu ambaye nimepambana sana. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi. Hakuna mtu anayejua mimi napambana vipi au naishije. Hakuna mtu yoyote anayejua maisha yangu ya ukweli na maisha yangu yoyote nayopost kwenye mtandao. Ukiona mimi nimempost bwana huyu, ujue kwamba kuna vitu vyangu tu mimi nafanya. Siku nikuwapostia bwana wangu, nitaposti nikiwa nimeandika gazeti tu, yani nimeandika gazeti na mtaona, kwa sababu mapenzi ya kweli yanajulikana. Mapenzi ya kweli yanajulikana, mapenzi ya uongo yanajulikana.